Dada, habari ya kwako?
Salama.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Fadhila Nasoro, natokea Buguruni.
Karibu sana hapa madhabahu ya Ebeneza. Ni nini ambayo Mungu alikutendea unataka ushuhudie mbele ya watu?
Mungu alichonitendea ni nilikuja ambapo nimepitiliza ujauzito na Nabii Elisha akaniombea na akanitabiria kwamba baada ya masaa 72 Mungu atanifanyia miujiza, na kweli ilivyofika masaa 72 hayajafika, nikaenda nikajifungua salama, na alinitabiria kuwa mtoto atakuwa wa kike, na kweli nimejifungua mtoto wa kike.
Sasa unaweza kueleza kwa nini watu wanaokutazama wanao tatizo kama ile ambalo ulikuwa nalo, unawaambia kwa nini kuhusu Nabii Elisha Muliri?
Yoyote ambaye mwenye matatizo na siokuwa na matatizo, na mshauri aje kwenye madhabahu hii ya Ebeneza kwa Nabii Elisha Muliri, anaokoa kweli watu. Na shauri tu afike hapa, si hatujatengenezwa, ni kweli mambo yanatokea na ni yapo. Nashuhudia, mimi nilikuwa siamini kabisa maishani mwangu, nilikuwa siamini kuhusu mambo ya makanisani, lakini ikafikia mahala nikainuka mwenyewe ili nije nijionee, na kweli nimeona kweli anasaidia watu.
Okay. Na sasa hivi umeamini ya kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu umeshika mtoto, mtoto ndio mwenyewe huyu ama kuna mwingine unabeba?
Sasa hivi imani ninayo na ninaendelea kuja kuabudu katika kanisa hili la Ebeneza. Kwa jina naitwa Fadhila Nasoro.
Unatoka katika dhehebu gani, dini gani uliko uko na sali?
Mimi ninasali dini ya Kiislamu.
Wewe ni Muislamu kabisa.
Ndiyo.
Unasali sala tano yote.
Sala tano kabisa.